Inakuwaje, mambo vipi? I hope you good. Huyu hapa ni G Nako G Warawara kwenye screen yako sasa hivi. Tuko naye kwa dakika za kadhaa za kupiga naye story. G Nako, kwenye EP yako ngoma yako Acha Dharau ina bang sana. Naona kama umeipa sana nguvu Acha Dharau kuliko ngoma zako zingine, kati ni EP kali sana, mimi nimeisikiliza.
EP ni kali yote to be honest, lakini lazima kuwa kuna leading single. Leading single ya kwanza ni hiyo, lakini I think wimbo mwingine ambao utafuata utakuwa ni Steam, alafu Shikashika Unakaaje Chini. Hizo nafikiri ndio nyimbo ambazo zitakuwa kwenye kama leading single kwenye EP, kwenye mini tape, sorry.
Tegemee kila ngoma kwenye mini tape utakuwa unachia na video au vipi? Maana baadhi ya wasanii wamekuwa wavivu sana kuachia video kwenye EP au album.
I wish nitoe videos za mini tape nzima. Yeah.
Mbona unachelewa wakati ya mwina ya moto Acha Dharau ya moto sana hii?
I think by next week video itakuwa imetoka. Video Unakaaje Chini iko tayari, video ya Steam imeshaanza kushutiwa, video iliyobakia moja ni Shikashika tu. Yes.
Watu wana appreciate sana uwezo wako kwenye muziki, wanasema kama kuna sanamu la G Nako liwekwe pale. Inatafsiri vipi kwenye muziki wako G Nako?
Kwa sanamu yangu. I think ni kitu kizuri, inaendelea kunipa moyo, inaendelea kuni encourage kufanya vizuri kwa sababu unajua kuna watu wananiangalia, lakini pia mimi sifanyi kwa ajili tu ya kuniangalia watu, nafanya pia kwa ajili ya tasnia pia. Naelewa tasnia nzima. Tukifanya vizuri, tasnia inafanya vizuri, tukifanya vizuri tunaonekana na watu wengine, watu wengine na wenyewe wanaona kwamba level za ambazo zinawekwa ni hizi. Yeah.
Ulikuwepo kwenye ngoma ya Don't Bother Joh Makini. Leo tutani kumechafuka kidogo kati ya meneja Sallam SK na Mwamba Kaskazini Joh Makini. Joh Makini akatoa maelezo akasema anakushukuru sana wewe na nikiwa pili kufanikisha ile ngoma kufanyika. Sallam anasema ile ngoma ndio alifanya mchongo mzima mpaka imefanyika. Kuna ukweli wote kati ya hichi kinachoendelea mtandaoni?
Nafikiri atazungumza vizuri Joh Makini kwa sababu hili ilikuwa ni swala lake, lakini kimsingi ni hivyo kama alivyosema Joh Makini ni imepambaniwa sana collab kutokea. Imepambaniwa sana kutokea na ndio hivyo tu. Nafikiri sio swala kubwa, collab imetokea na imeshafanya vizuri, kazi imeenda. Nafikiri sio jambo ambalo inabidi liwe, yani liwe hewani, liwe linazungumziwa sana. Limeshatokea, collab imeenda, basi imeisha.
Ushiriki wake kama Sallam ulikuwa wapi kwenye ile ngoma?
Kwanza ndo walikuwa wamemleta AKA, lakini kimsingi collab ile imepambaniwa, tumeipambania. Ile collab tumeipambania sana.
Mpaka mkaokoka.
You know what I mean?